Karibu kwenye simulizi yetu hii pendwa ya Nimepata Pumziko la Moyo, sehemu ya pili. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Given Joseph Kitunda, anayopatikanika kwa simu namba 0655 8634 17 na kusimuliwa nami na Maso Oji Mzalendo, ambaye siku hizi wanatujua, nayopatikanika kwa simu namba 076 55 22 396. Sehemu ya kwanza tuliishia pale Jose anafukuzwa kazi na bosi aliyoweza kumwajiri katika hoteli fulani, lakini pia mama mwenye nyumba aliweza kumfukuza Jose kwa kumpa masaa machache, asipoleta pesa basi atakuwa ametoka kwenye mfumo wa ile nyumba. Sasa je, Jose atafanya nini? Ni njia gani ambazo anaweza akafanya kusudi aweze kutatua haya matatizo? Ukitaka kujua mengi na mwendelezo mzuri, usisite kuungana nasi kwenye sehemu hii ya pili kusudi uweze kujua mengi zaidi. Ili uzidi kuwe mwanafamilia bora wa chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Baada ya Jose kufukuzwa kazi na bosi aliyeweza kumwajiri, pindi yupo nyumbani kwake anaonekanika ni mtu ambaye alikuwa mwenye majonzi mazito sana, aliyeweza kupata mapigo mawili kwa wakati mmoja. Akawa anajiuliza, mbona ni kama mtu wa nyongeza hapa duniani, anakutana na maswaibu mengi sana kwa wakati mmoja. Ni kosa gani alilolifanya? Jose alikuwa akijiuliza kwenye akili yake pasipo kupata majibu. Pindi yupo kwenye dimbwi kubwa la mawazo, mlango unagongwa mahali ambapo Jose alipokuwa amekaa. Jose ananyanyuka ili akafungue ule mlango, lakini kabla hajafika, mlango unaonekana unasukumwa kwa kasi zaidi, na ghafla wanaingia jopo la watu wengi. Jose alistuka kidogo, hawa ni wakina nani? Lakini sauti ya mwanamke shujaa aliyozungumza kwa bashasha na hasira tele alisema, ndo huyu hapa aliyombaka mwanangu. Hiyo ni sauti ya mama mwenye nyumba akiwaambia maafande. Jose alitaka kujitetea lakini hakupata nafasi ya kujieleza. Lakini si mimi, ni sihusiki na hilo jamani. Jose alikuwa ni mtu aliyogugumia, maana ni taarifa ya ghafla sana aliyoipata, ihali sio muhusika na hilo swala. Lakini kipindi hajamaliza hayo maneno, anakutana na kishindo kizito kwenye paji lake la uso, misili ya tani 6 za mchele zilizomwangukia kwenye uso wake. Jose aliona mapicha picha na nyota nyingi zikilandana ndani ya uso wake. Alijikuta yupo chini, lakini sababu kubwa ni kibao kilichoweza kumpata kijana huyo licha ya kutokula chakula tangia siku ya jana. Lakini pasipo kupoteza muda, maafande walikuwa wakibishana, mmoja amshike huku mwingine huku, na kumpeleka kwenye gari ambalo lililokuwa likipakiwa nje na ile nyumba. Jose alichukuliwa mkuku mkuku na kurushwa mpaka kwenye bodi la ile gari la aina ya Land Cruiser ambao watu wengine huita kama Defender. Pasipo kujali utu, Jose alirushwa kama mzigo wa kuni. Watu waliokuwa nje na ile nyumba Walikuwa wakishangaa. Kama unavyojua utaratibu wa Waswahili, wanapoona swala basi hujazana ili wajue nini kinachoendelea. Basi ilikuwa hivyo katika mtaa ambao alikuwa akiishi Jose. Watu walijiuliza pasipo kupata majibu. Ni nani lakini? Mbona inaonekana ni maaskari? Na vipi wanampeleka wapi? Ni majibizano yaliyokuwa yakifanywa na wale watu waliokuwa pembezoni mwa ile gari ya mapolisi. Pasipo kupoteza muda, ile gari iliondoka kwa spidi sana na kuelekea kituo cha polisi. Waungwana na watu ambao walioguswa, Mzee Lomolomo pamoja na Mzee Juma waliguswa kwa namna moja ama nyingine. Waliweza kurekodi ili waweze kumsaidia ndugu yao, maana haiwezekani achukuliwe pasipo kosa la msingi. Walijizungumza hayo maneno Mzee Lomolomo na Mzee Juma baada ya hiyo gari kuondoka. Moja kwa moja gari inaonekana imefika mpaka eneo la polisi. Wanamchukua Jose na kumtupia mahabusu. Kwa mara nyingine Jose anapelekwa mahabusu ihali ahusiki na jambo lolote. Kama ilivyo kawaida kwenye kundi la mamba, kenge nao huwa hawakosi. Pindi Jose yupo mahabusu, ni mtu ambaye alikuwa na majonzi mengi, mwenye masikitiko na simanzi. Sura yake ilikuwa inaonyesha ni mtu aliyokosa nuru kabisa. Jose alikuwa anazidi kutia huruma. Kama ilivyo kawaida, watu wanavyokuona mnyonge, basi huchukua hiyo nafasi kwa ajili ya kukuonea. Basi ilikuwa hivyo kwa kijana Jose. Pindi alivyokuwa akiletewa chakula, basi wale wafungwa ambao walikuwa wenye nguvu na watemi waliweza kumnyang'anya chakula Jose na kuweza kupata kujifariji wenyewe. Jose hakuwa na cha kufanya kwa sababu hakuwa na nguvu wala hakuwa mtemi. Alikuwa ni mtu wa kuonelewa siku zote. Lakini wanasema unapopata matatizo ndipo akili inapopanuka. Jose aliweza kumtafuta rafiki ambaye alikuwa ni mtemi wa ile ndani. Jose aliweza kuzungumza na yule mtemi ambaye alikuwa anajiita Mr. Mark. Mr. Mark, tafadhali naomba tuwe marafiki, kwa sababu inaonekana wewe na mimi tuna interest ambazo zinazofanana. Mr. Mark alimwangalia kwa hasira. Yale yalikuwa ni maneno ambayo yaliyotoka kwa Jose. Mungu aliweza kuunga mkono lile swala. Mr. Mark alikubali kuwa rafiki yake. Kama unavyojua, ukiwa rafiki na mtemi, basi na wewe utakuwa mtemi. Hivyo ilikuwa kwa kijana Jose. Wale wafungwa wengine wakaanza kumwogopa Jose, wakiamini naye anaweza akawa mtemi, sababu mara nyingi alikuwa akiwa na Mr. Mark ambaye ndo mtemi aliyokuwa akiongoza pale mahabusu. Basi pindi chakula kilivyokuwa kikiletwa, uoga ulikuwa ukiwatanda wale wafungwa wengine. Walishindwa kumwingilia kabisa Mr. Jose, wakiamini Jose naye ni mtemi kama alivyo Mr. Mark. Kumbe haikuwa hivyo. Basi hauheni ilianza kwa Mr. Jose, ihali alikuwa ni mtu aliyodhoofika sana ukilinganisha na nyuma alipokuwa akiishi. Basi maisha yakaanza kupata hauheni kidogo. Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili. Lakini ukitaka kujua mengi zaidi, usisite kuungana nasi katika sehemu ya tatu. Msimulizi wako ni Maso Og Mzalendo, ambaye siku hizi wanatujua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kusudi uzidi kuwa wa kwanza pindi tunapoleta mwendelezo wetu.